Hii mechi ya leo tunahitaji sana Yanga kushinda. Unajua kama tumetoka kupoteza katika hizi mechi ngapi hizo, ligi kuu na ligi ya mabingwa tumepoteza, si ndio? Kwa leo tunaitaka sana. Ni maana kama tusipopata leo ushindi, itabidi tuwe na maswali mengi sana kujiuliza. Utakuwa na rahisi kutokana na kocha tulionaye. Kama ataweka kikosi vizuri, atakuwa msoma makosa yake, tutafanya vizuri. Sema wakati akiwa Simba inategemea na ubora wa wachezaji. Wachezaji wa Namungo, wachezaji wa kipekee wa Simba iko tofauti. Sawa? Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda, lakini japokuwa inabidi tuwaheshimu na Namungo vile vile ili tuweze kushinda. Anatakiwa ajitulize akisoma kikosi chake vizuri. Ajitulize sana. Yaani kama leo kipoteza inabidi tuwaulize viongozi wa Yanga shida nini. Wakina Nkane washajaribiwa sana. Washajaribiwa na wanafanya vizuri, lakini sababu mechi tunahitaji sana. Tunaitakiwa sana jamani tushinde. Ndio maana inabidi kikosi kiingie sawa sawa. Labda kama kutokea majeruhi ndio wale watoke waingie, kwa sababu lazima timu iwe na first 11.
Naitwa Saidi Mangi Buda na ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Mechi ya leo itakuwa ni ngumu kwa sababu wapinzani wote wanaonekana hapo vizuri, ila tukiangalia wote tumetoka kupoteza mechi zimezotoka. Tukienda kwa Namungo ametoka kupoteza dhidi ya Mashujaa Kigoma hapa. Yanga ametoka kupoteza dhidi ya Al Hilal pamoja na Azam michezo ya ligi kuu yote. Sisi sote kwa sisi Yanga tumejipanga vizuri, labda wenyewe, ila tuna 100% tunachukua ushindi leo, pointi 3. Ni Diarra kwanza pale, Djigui Diarra mdaka mishale, skin protector. Yao Kouassi huku Boka katikati pale Baka na Jobu, Aucho, Muda, Maxi na huku Pacome, Aziki, Dube pale anamaliza kikosi hicho hapo. Dube na imani naye. Asante. Wote tukiangalia ni makocha ambaye kwenye hizi mechi 5 nyuma wamekuwa na situation mbaya kwa Ramovic pamoja na Mgunda wakiwa wakipoteza, ila leo sisi tuna uhakika na kocha wetu Ramovic kwa sababu ni kocha mpya tumemleta, ana kikosi anakijua, tushampa tayari taarifa malalamiko yetu. Kwa sisi Yanga tuna 100% ya kumshinda Juma Mgunda, labda tu kwake ajipange vizuri. Tuna uhakika leo tunachukua ushindi.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.